Jipangeni, jipangeni, jipangeni. Ajipangeni, mko sawa bana?
Ndio.
Aha, shusheni mic zije nikazila.
Shusha kidogo mic.
Nimeishia wapi tena? Nishasahau na mimi. Ya.
Uliishia ulisema ukimpata mzembe mzembe unamzibua.
Unaweza ukampata mzembe mzembe ukamgonga bao zako za kutosha.
Sawa.
Na unaweza kupata mechi ngumu kama hii ya DFC ukashinda goli moja, unamshukuru Mwenyezi Mungu. Sio kila mechi utapata ushindi mkubwa. Kuna mechi nyingine ulichokipata unamshukuru Mungu, unasonga mbele.
Ahmed, baada ya mechi inayofuata dhidi ya Coastal Union, mko nyumbani, ukitoka na Coast na mechi dhidi ya Young Africans. Katika mechi hii, ushindi ambao umepata leo unaleta ishara gani kuelekea katika mechi mbili zinazofuata?
Kwa sasa tunaendelea kufurahia ushindi wetu dhidi ya Dodoma Jiji. Tuna siku takriban 5 kama sio 6 za kujiandaa na mechi ya Coastal Union. Kwa hiyo kwa sasa usikatishe furaha yetu ya kufurahia ushindi huu mkubwa na mnono kuanza kuwazungumzia Coastal Union. Acha kwanza tuendelee kufurahia, acha tuendelee kusherehekea. Tukimaliza kusherehekea tutaanza kuzungumzia Coastal Union.
Neno moja kwa mashabiki wa Dodoma waliojitokeza leo na hype walioitoa kwa Simba Sports Club.
Dodoma always amazing inapokuja swala la mashabiki wa Simba. Na leo mashabiki wameingia wengi vibaya mno uwanjani, mpaka wengine wamekosa nafasi ikawalazimu wasimame. Na hiyo yote ni ishara ya wao na mapenzi na timu yao. Na mimi niseme Dodoma mara zote tumekuwa tukipata mapokezi makubwa ya uwanjani, na sisi huwa hatuwaangushi tunapokuja hapa. Na niwaombe hawa wa Dodoma wametimiza wajibu wao kwa maana ya kuja kwa wingi uwanjani. Sasa wamebaki wa Dar es Salaam, mechi mbili za Dar tuko nyumbani, maana yake mashabiki wanapaswa kuja kwa wingi na wenyewe uwanjani kama vile ambavyo mashabiki wa Dodoma Jiji wamefanya hii leo.
Kwa sasa Simba gari limewaka au bado tuendelee kuwapa muda?
Gari limewaka, lakini bado hatujafikia kwenye kilele cha ubora tunachokihitaji. Tunachokifanya ni kushinda kila mchezo kwa sababu tupo katikati ya ligi, na unachotakiwa kufanya wakati unajitengeneza, unaendelea kushinda michezo yako. Watu hawatakuelewa useme ya kwamba natengeneza timu huku unapoteza. Kwa sisi tunashinda michezo yetu. Mike mmeweka mdomoni. Mike, tunaendelea kushinda michezo yetu huku tunaendelea kutengeneza timu yetu. Imani yetu ni kwamba kadri siku zinavyozidi kwenda timu inazidi kuimarika. Leo pamoja na kupata ushindi wa goli moja, lakini leo ndio siku ambayo tumecheza mpira mkubwa kuliko mechi nyingine tatu ambazo tumecheza. Leo pesi ilikuwa hali ya juu sana, na ukiangalia tumekosa nafasi nyingi za wazi ambazo kama tungezitumia Dodoma Jiji alikuwa anakufa goli 6 ama 7 hivi.
Sasa tukushukuru mzee wa ubaya ubwela. Haya,
Uone kilabu kubwa hii ya Simba ambayo inaaminika kwa watu wengi sana inapokutana na vilabu vidogo.